Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 9. Tunaendelea na mfululizo wetu wa kueleza masharti ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa masharti hayo tulieleza sharti la kwanza ni Uislamu, sharti la pili ni kubalehe, na sharti la tatu tunazungumzia leo ni akili. Maana yake ili saumu ya mtu iweze kusihi na iwe wajibu kwake ni lazima awe ana akili. Ambaye hana akili huyu haimlazimu funga ya mwezi wa Ramadhani katika ile hali yake ya kutokuwa na akili. Kwa hivyo basi, yule ambaye akili zake zimemruka, mwenda wazimu huyu hawajibiki kufunga wala asilazimishe kufunga kwa sababu ya wale watu wa pale nyumbani wanafunga, na yeye pamoja na kujulikana kwamba hana akili awe analazimishwa kufunga. Hapana, hata kidogo, saumu haimwajibiki. Lakini huyu mwenda wazimu akipona wazimu wake hawajibiki kulipa zile siku zilizopita alipokuwa anaugua wazimu, hatakiwi kuzilipa zile. Sawa sawa siku hizo zilikuwa chache au zilikuwa nyingi. Ama yule ambaye amepoteza akili kwa kuzimia, kapoteza fahamu tu, huyu yeye hawajibiki kufunga akiwa kwenye hali ile ya kupoteza akili kwa kuzimia, lakini akizinduka anawajibika kulipa, kwa sababu kupoteza fahamu kwa kuzimia hii haya inachukuliwa katika sheria ni maradhi kama yalivyokuwa maradhi mengine ambayo Mwenyezi Mungu amesema mtu akiwa mgonjwa au yuko safarini alipe katika siku nyingine. Lakini ikitokea mtu ambaye hakuwa Muislamu, kama tulivyosema masharti ya kufunga ni mojawapo ni kuwa Muislamu. Huyu mtu akaupenda Uislamu, akaingia kwenye Uislamu mchana wa mwezi wa Ramadhani, au yule aliyokuwa anaugua wazimu akapona wazimu wake mchana wa mwezi wa Ramadhani, au mtoto mdogo ambaye alikuwa bado hajabaligh akabaligh akafika kwenye baligh kwenye mchana wa Ramadhani. Hawa wote wanatakiwa kufanya nini? Hawa wanatakiwa wajizuie kula kwenye sehemu iliyobaki ya mchana, lakini kujizuia kule kwa kuheshimu wakati sio wajibu juu yao, lakini wanatakiwa wajizuie kwa kuheshimu ule wakati, na wala hawawajibiki wao kuilipa ile siku ambayo ndo wao siku ile imewakuta wakiwa sawasawa mchana wa siku ile, swaumu ikiwa inaendelea. Ama ikitokea kwamba huyu aliyopata kuzimia, kupoteza fahamu, alinuia kufunga kisha katikati ya siku ile akapoteza fahamu, huyu funga yake itakuwa imesihi, lakini sharti ni kuwa awe baada ya kupoteza fahamu alizinduka bado katika sehemu ya siku ile ya funga kabla haijamalizika. Mfano, kapoteza fahamu saa 3 asubuhi akiwa amekushanuia kufunga jana yake, akaja kurudishiwa fahamu zake zikarudi saa 10 jioni. Wanazuoni wanasema huyu funga yake itakuwa ipo bado na itasihi, na wala funga ile haiathiriwi na kule kuzimia kwake, kupoteza fahamu katika kipindi kile kilichotokea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.